Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa siku hii njema. Asante kwa upendo wako, kwa baraka zako na neema tunayoishi leo. Kusanyiko hili ni la watakatifu wanaohitaji kukuona katika roho na kweli. Ninawabariki wote waliofika kwenye madhabahu hii kwa ajili ya matukio muhimu yanayoendelea katika semina zetu. Asante hata kwa ajili ya ufufuo wa mwanao Yesu Kristo katika sikukuu njema ambazo tumekuwa nazo takriban siku kadhaa. Roho Mtakatifu, endelea kutuhudumia, tukiamini sasa pana shangwe na vigeregere katika kiti cha enzi. Ninakushukuru kwa ajili ya bara hili la Afrika na dunia nzima na kwa makanisa yote yaliyopandwa katika dunia hii. Libarikiwe jina lako Mfalme, pale unapotuongoza kwa kutukemea, kutuonya na hata kutuelekeza kwa utakatifu, ili tuendelee kufahamu kwamba mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi, nasi tumetengwa kwa ajili ya mbingu ili jehanamu iwe mbali na maisha yetu. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili, na achilia baraka zako. Kila aliyemimina moyo wake kwako umsaidie. Ujibu maombi kwa walio dhaifu kiafya, uponye, ubariki, uinue katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wapakwa mafuta wote walioko kwenye madhabahu hii, viongozi wetu, wachungaji, wazee wa kanisa, mitume na manabii, watendakazi wote na waimbaji wanaohudumu pamoja nasi. Ninawabariki wote katika jina la Yesu, na ninawasalimia wote kwa busu takatifu la kitume, na watu wote tuseme amen. Basi naomba uchukue kiti chako cha muujiza na Mungu akuhudumie hapo bila jasho. Inaeleza hivi: Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami ushindi. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israel, naye akamhudumia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angeuponya ukoma wake. Narudia kipengele hiki cha mstari huo. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, Tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naaman kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, Je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Mwisho wangu wa kunukuu. Bwana asifiwe sana. Fuatilia kidogo hako kahadithi katakuhamisha eneo kwenda eneo jingine. Fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile kadhaa hapo. Nataka pia nifananishe taarifa hii. Biblia inasema sura ya 12, lakini nitarudi kukupa kitabu kile nilichokisoma. Sura ya 12 katika Matendo ya Mitume anasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamwambia Yakobo nduguye Yohana, anasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mkate iliyochachwa, manake ilikuwa ni Pasaka. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumuua na kumweka mbele ya watu. Mstari mzuri sana ulionibariki ni huu sasa ninaoanza kusoma mistari mijayo. Wa 12 anasema, na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua kilango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu? Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndio hivyo. Wakanena, ni malaika wake. Petro akafuruliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza, akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Mwisho wa kunukuu. Shalom. Karibu sana mkalimani wangu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa nataka niwaonyeshe uwezo wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Katika research ya theology nilikuwa nawaza sana,
In the theology research, amen, I was thinking so much.
kwa nini Mungu huwa anawatumia watu wasiodhaniwa kuonekana ndio wana ukweli wa jambo kuliko mtu mwingine mwenye elimu na heshima.
Why God use people who are weaker to prophesy the truth than other people who have honor and respect?
Nilipokuwa namuwaza binti Roda, nikasikia walikuwa kwenye maombi, na watu wengi waliokuwa kwenye maombi yale walikuwa rohoni, na walivyokuwa rohoni walikuwa wanataka kujua kwa nini Petro amefungwa na kwa nini anataka kuuawa na mfalme wa ile nchi.
When I was thinking of Rhoda, I heard that they were in worship. And so many people were in that prayer, were in spiritual world. And when they were in spiritual world, they wanted to know why Petro was in prison and why he is about to kill by the king of the country.
Lakini walivyokuwa kwenye maombi walikuwa wamefunga, na aliyekuwa akishiriki maombi yale na kiongozi wa yale maombi alikuwa ni Mariamu, mama yake na Yohana, na ambaye aliitwa Michael.
But when they were in the prayer, they were fasting. And they were in those prayers. And the leader of those prayers were Miriam, the mom of Johanna, who were Marco.
Na huyu alikuwa na nduguye alikuwa anaitwa James au Yakobo.
And this Marco had a relative whose name was James or Jacob.
Maana yake ukiangalia ndio mama yake Yesu aliyeshuhudia Yesu anasulubiwa.
And when you look at that, that is the mother of Jesus who testified when at the same time
Wakati huo huo alimuona mwanafunzi wa Yesu na yeye akienda kusulubiwa, ndo akaita wapendwa wenzake wakaingia kwenye maombi.
he saw a student of Jesus who was prosecuted. And so he gathered her fellows and they enter into prayer.
Wakiwa kwenye maombi hawakufunuliwa na Roho.
And while in prayer, nothing was revealed by the Spirit.
Maandiko yanasema kuna mjakazi mmoja aliyekuwa anaosha vyombo, aliyekuwa anapiga deki nyumba.
The words are telling me that there were one servant who were doing dishes, who were cleaning the house.
Yeye aliposikia hodi akakimbia kwenye lango, lakini akafungua kilango.
Whenever she heard that knock, ran into the door and then opened that door.
Kila unapoona lango huwa kuna kilango kidogo, lakini wakati anasikiliza ile hodi alikuwa ameona lango na kilango kidogo.
Whenever you are looking at the door, and there is like this tiny, when she was listening at that knock, and then she saw that small window, and that small window,
Aliposikiliza ile sauti akagundua Mtume Petro anagonga kilango na sio lango.
when she was listening at that sound, and she realized that Apostle Petro was knocking that small window and not that big door.
Aliposikiliza Roda akakimbia kuambia waliokuwa rohoni, waliokuwa wamefunga, kwamba kuna mtu mmoja nimemsikia kwa sauti, huyu si mwingine ni aliyetukusanya hapa.
And when Rhoda listened, she ran to tell who were in the spiritual world, who were fasting, that there is someone there. I heard by his voice. I know this is nothing that he is the one who gathered us here.
Nimesikia sauti yake, ametokea na yuko langoni.
I heard his voice. He came and he is sitting at the door, looking at the house girl, by thinking that she was just a servant who does not even deserve to have good news.
Kwa kumuona ni house girl, kwa kuona ni mfanyakazi ambaye hastahili kuwa na taarifa njema, wao wakampinga.
So they rejected her.
Pengine angetokea mjumbe au angetokea diwani au mfanyabiashara mkubwa akasema nimesikia sauti, yeye wangemuelewa.
So maybe if another person came up, if someone who is big in respect, someone who is big showed up and he say, I heard this voice, they could understand that person easily.
Lakini walipogundua taarifa ni za house girl, taarifa ni za mfanyakazi, wakakataa.
But when they realized that information was given by the house girl, it was just given by the servant, they reject that news.
Nataka niwaambie kanisa, Mungu anapotaka kusema na mtu anapita mahali pasipodhaniwa.
I want to tell you, my church, God, when he wants to speak to someone, he can pass through someone who is rejected.
Anaweza akaanzia kwa wanyonge waliokuwa wamedharauliwa kwenye familia zao, akapitishia hapo muujiza ili familia ibadilike.
He can start from the weak who were being rejected in their family. And through them, the God can pass through for the change of the family.
Kuna mtu mwingine alikuwa ni mfalme.
There are other people who were the king.
Maandiko yanatuambia alitambulika kama Naamani.
The words are telling us, was recognized as Naaman.
Kawaida ya Israeli ilikuwa haikubaliki mtu mwenye ulemavu kusimama mbele ya wengine.
The normality of the Israelites, it was never allowed for someone who is crippled to stand before other people.
Ilikuwa haikubaliki mtu mwenye ukoma kuwaongoza wengine.
It was impossible someone with cancer to lead other people.
Lakini katika vita vya makabila vilivyokuwa vikiendelea Israeli, kulikuwa kuna kikundi cha wakoma waliungana wanyonge waliokuwa walemavu, wakawa timu kubwa kwa sababu ya kutengwa.
But in the war of kinship that was going on in Israel, there was a group of cancer survivors who gathered themselves, who were crippled. They became a big team because of being rejected.
Walipoona wametengwa, wakajipa namba za hesabu.
When they realized they've been rejected, they gave themselves numbers.
Siku zote wakakadirika kwamba wao ni wanyonge, wao ni maskini wa kutupa, wao hawana uwezo, hawawezi kuingia kwenye vita.
Every day they identified that they are the wicked, that they are the poorest, that they are so weak, they cannot go anywhere.
Maana hata wakibeba silaha vidole vyao havitashika gani, kwa sababu hawana vidole.
Because even if they carry the weapon, their finger can never touch anything. Because they don't Have the fingers.
Walipokuwa wametengwa hawa watu wanyonge, na wao wakaambizana, tunastahili kuwa jeshi kwenye jeshi la wanyonge.
When they were being rejected, these weak people, and they talk to each other, that we deserve to form an army within the weakest.
Biblia inaniambia wakati vita vinaendelea, na wao wale wanyonge wakaingia kwenye vita hivyo, lakini walipoanza kushambuliana na vile vita, Mungu akaenda kwa wanyonge, wakashinda vita kuliko wale wenye mwili.
And the Bible is telling me, when the war was going on, and those weaker group, they entered in the war. And when they started the war, to fight in the war, God joined the weaker, and they won the war than those who are complete.
Na walipokuwa wameshinda, heshima ya taifa lile, heshima ya Washami, wakajichagulia mfalme aliye dhaifu mwenzao, wakampa wazifa wa kuwa jemedari wao, pamoja na ukoma wake, pamoja na umaskini wako, pamoja na roho ya kukataliwa, kuna cheo kinakuja, kuna wadhifa unakuja, kuna neema inakuja, pamoja na kutozaa, pamoja na utasa wako, kuna wadhifa unakuja ambao Mungu atahusika.
And when they won the war, the respect of the country, the respect of the country, they picked the king from there, who were the weakest than them, and they gave the respect and honor of become their king. Regardless of his cancer, regardless of his poverty, regardless of rejection, there is a big chair that's coming. There is a respect that is coming. There is a glory that is coming. Regardless of not having a baby, regardless of not having a baby, there is a honor coming that God is going to release it.
Maandiko yananiambia wakati wale ni wakoma, Mungu hakuangalia vidole.
My way, the Lord is telling me, when those people are cancer survivors, God didn't look at their hands.
Mungu alitaka arejeshe heshima ya hilo taifa lao.
God wanted to return the respect, the honor of that country.
Ndio maana wakoma wakashinda kabla jeshi la Israeli halijashinda.
And that's why cancer survivor came up. And they won even before the army.
Wakati jeshi linapigana, wakoma wanapeperusha bendera.
When the army was fighting, the Samba survivor was waving their flag.
Ninayo habari njema mchana wa leo.
Glory, I have good news this afternoon.
Kuna mtu hakudhaniwa kwenye ukoo, kuna mtu hakudhaniwa kujenga, kuna mtu hakudhaniwa kuolewa.
Some people are not be born in the, someone who never even thought to build it, not even thought to get married.
Ninayo habari njema mchana wa leo, utaonekana unaleta heshima kabla walivyotegemewa haijatokea.
I have a good news this afternoon. You will give glory to your kingship even before those other people.
Biblia inaniambia wakati wale wakoma wako kwenye mkusanyiko wa kinyonge, Mungu akaingia ndani yao, akawa nguvu zao.
The Bible is telling me, when those cancer survivors were in their gathering, God entered within them and became their strength.
Wakati majeshi yanahangaika kujibizana kwa risasi, wale Washami wakawa wamewini vita.
When the army was fighting to fight with the army, those guys with cancer already have been warned.
Ninatangaza mchana huu wa leo, kuna mtu dhaifu hapa, ninasema ameshashinda vita.
I prophesy this afternoon, there is someone who is weak here. I'm telling you, you have won already.
Kuna mtu amekataliwa hapa, ninasema ameshashinda vita.
There is someone who will be rejected here. I'm telling you, you have already defeated other people.
Biblia inaniambia walipokuwa wamekamilika, wamempata mfalme wao.
The Bible is telling me, when they were already gathered together and they found their general, their king among the survivors, he also hired the girl, just like Rhoda.
Yule mfalme wao akawa ameajiri binti kama alivyokuwa Roda. Alipokuwa ameajiriwa binti, akaona ukoma wa bosi wake, akamwambia bosi wake wa kike, mke wa jemedari aliyeshinda pamoja na ukoma, akamweleza maneno haya kwamba huyu angekuwa kwenye taifa letu.
When that girl was hired, and he saw the cancer from his general, and she told another boss of who a woman, who was the son of that general, who fought to the regardless of the cancer, and told those news that if this person were in our country, the house girl is giving the secret.
House girl anatoa siri, house girl anaeleza uwezo.
The house girl is revealing the secret that if there is someone who is poor,
Kama kuna baba amefilisika, kama kuna baba wa mji anaumwa, kama kuna baba wa mji ameishiwa fedha, kama kuna baba wa mji hana magari, kama kuna baba wa mji ana maisha magumu, kuna sauti inakuja kupitia house girl.
if there is someone who is sick, if there is a father who is no money, the owner of the house doesn't have money, if there is someone who is difficult life, there is a voice coming through the house girl.
Kuna sauti inakuja kupitia house girl.
There is a voice coming through the house girl.
Biblia inaniambia kwamba yule binti ni kijana, maana yake alikuwa na umri mdogo.
The Bible is telling me that that young girl, it means she was young.
Akamwambia bibi yake, maana yake mke wa jemedari, ya kwamba kwa tatizo ninaloliona, ungekuwa kwenye taifa letu, huu ugonjwa ungekuwa umeponywa.
She told the grandma, the wife of the general, that looking at this problem of our general, if he was in our country, this cancer would have been released.
Biblia inaniambia alipopokea ule ujumbe, wakamfuata mfalme, wakamweleza taarifa na maono mapya yaliyoingia.
The Bible is telling me, when the grandma received the news, they went to the king and they gave that information. And the prophets that came, that would have hired the house girl, oh, and bring the richness in the house.
Kumbe tumeajiri wa usigeri, tumeleta utajiri ndani ya nyumba. Tumeajiri house boy, wakati wengine wanasema ni wachawi, wewe mbadilishe alete umilionea.
We have hired the house boy. When other people say their wish, let that house girl bring you the millions.
Wakati wengine wanasema hawafai na wala hawaamini kuosha watoto wao, anajua tumemtoa Iringa, huyu ni mchawi, tumemtoa Njombe, aje asaidie kazi za ndani.
When other people say rejecting them, that they can never be trusted, they think that they're going to come from the village, that his witch coming from Njombe to come and help in the house.
Wakati wanawaza hayo, wewe badilisha uwe muujiza, alete heshima kwenye familia.
When those are thinking about that, change it into a prophecy to bring glory in the family.
Siku zote Mungu aliye hai anatazama Wanyonge.
Every day the God who is alive Look at the weaker.
Na ninayo habari njema mchana huu.
And I have a good news this afternoon.
Mahouse girl wanaenda kusababisha mambo.
House girls are going to bring change.
Mahouse boy watasababisha mambo.
House boys are going to do big change.
Maana Biblia inasema Mungu huviamini vinyonge, tena huvitoa mavumbini na kuviketisha mahali pa juu na wakuu wa nchi.
Because the Bible is telling me that God believes in the weaker. They gave unto the glory. Amen. Together with the king of the world, the German Naamani, he is going to be healed.
Huyu jemedali Naamani anaenda kuponywa ugonjwa. Wameona ni house girl, kumbe ana taarifa za nabii.
They thought she was a house girl, not knowing she had a prophecy.
Wameona ni house girl, kumbe huwa anatoroka anaenda kwenye maombi.
They thought she was just a house girl, not knowing she was a good player.
Kuna watu ni wanyonge mahali hapa, wamelaaniwa mahali hapa, hawana fedha mahali hapa.
There are people who look like a weaker here. They have been rejected and cursed. They don't even have money here.
Hiyo aibu Bwana anaiondoa kupitia hii hali ya house girl.
He's going to take that disrespect away in the house girl situation.
Lakini Biblia inanishangaza vile vile binti Roda ako rohoni kwenye maombi, ndo anasema nimeisikia sauti aliyekuwa ametufanya tushinde njaa, saa hii yuko mlangoni.
But the Bible surprised me that that same Rhoda was rejected, but she was in spiritual praying. And that is when she heard the voice of someone who made us starve. He is at the door.
Wanasema huyo ni malaika wake, wengine wanasema huo ni mzimu wake.
And they say that is an angel. And somebody said that is just a spirit.
Lakini binti anakaza sauti, anasema sikilizeni nyinyi, msinione kama house girl, nataka nitoe jibu la maombi yenu.
But the Rhoda was and she was telling, hey, listen to me. Don't look at me as a house girl. I want to give you the answer to the prayer.
Kuna watu Bwana anaenda kujibu maombi.
There are people who are going, God is going to answer your prayer.
Kuna watu Mungu atajibu maombi juu ya maisha yao kuanzia sasa.
God is going to answer your prayer about your life from now.
Kuna watu leo Mungu anawafuta aibu juu ya maisha yao ya dhiki.
There are people here, God is going to give them glory about their life.
Kuna watu Mungu anawaponya magonjwa juu ya maisha yao ya maumivu.
There are people give to heal them through their painful life.
Inua mikono sema haleluya.
Raise up your hands, say hallelujah.
Inua mikono sema haleluya.
Raise up your hands, say hallelujah.
Usimchukie house girl, usimchukie mfanyakazi wa ndani.
Don't hate your house girl. Don't hate your servant.
Kuna wakati Mungu atamtumia kukuletea mambo mema.
Because there is time God is going to use them to give you good news.
Nataka nikwambie ya kwamba huyu ni Roda.
I want to tell you that you have to remember Rhoda.
Mkumbukeni Roda.
Remember the house girl Rhoda.
Mkumbukeni binti wa Naamani.
Remember the girl of Naaman.
Anatoa taarifa za uponyaji.
She was given the power to release information of healing.
Na leo mchana huu yuko mtu mmoja atapokea taarifa za utajiri.
And this afternoon today, there is someone here who is going to receive the news of richness, the news of wealth.
Inua mikono yako miwili, sema haleluya. Ninajaribu kufuatilia wakati Paulo amedondoshwa chini akiwa na waraka wa kwenda kuangamiza wale watu wa Mungu walio hai.
I'm trying to follow up. When Paul was defeated, when they had the covenant to destroy people of God,
Maandiko yananiambia alipokuwa amedondoshwa chini, amepigwa upofu macho yake, aliinuliwa kijana mmoja ambaye alikuwa ni kijana mdogo, akaambiwa amshike Paulo mkono amsafirishe mpaka kwa Anania apate kulijua agano la utume.
the words are telling me that when he fell down and became blinded, someone young was risen who looked as nothing, and he was asked to take Paulo, who were powerful, and take to Ananias, so that they can know the apostleship.
Na ninakumbuka jambo jingine, kulikuwa kuna mtume Samsoni, na yeye alipokuwa anadhihakiwa na Wafilisti akiwa ameshaondolewa macho yake, walipomleta kumdhihaki
And I remember another thing. There was a Samson apostle, when he was being rejected by their office, when he was blinded already, when they put him so they can be persecuted,
akafikishwa katikati, akasema namuomba kijana mmoja.
and he put between the wall, and he said, can you bring me a young one?
Watu wamezoea kujua siri kwamba kuna wafanyakazi wa ndani wana miujiza mikubwa.
People have known to know the secret that there are people who are serving in the house who have a very big miracle.
Samsoni akasema hivi, nipeni kijana mdogo anionyeshe muhimili wa jengo hili.
Samson said, please give me one young person so that he can show me somewhere I can take.
Nipeni kijana mdogo anionyeshe muhimili wa jengo hili.
Just give me one young person. Can show me somewhere I can hold on.
Na kijana alipotokea akamshika mkono Samsoni, akampeleka kwenye muhimili, akamwambia Samsoni ni kijana mdogo sana.
And when that young boy came in and hold Samson, and he took him to the fortress where he could lean on. He was a very young person.
Wakati Samsoni ametobolewa macho, anataka kurudisha heshima ya Jehova.
When Samson was blindfolded, he was about to bring his hand of Jesus.
Kijana mdogo sana kama houseboy uliye naye, akamshika Samsoni mkono, akamwambia muhimili huu ndio muhimili wa jengo hili, huu ndio muhimili wa nyumba hii, huu ndio muhimili wa jengo hili.
That very young person, just like the house girl in your house. Oh, he holds Samson's hand and he leaned him somewhere. This is where you can lean on. This is where you can lean on. This is where you can lean on.
Heshima ya Mungu inarudi hapa.
The hand of God will Here can be restored here.
Aliyetoa direction ni kijana mdogo.
If God, yes.
Anasema leo hii rudisha heshima ya Mungu, maana muhimili wa jengo ni huu.
He was saying today, bring back the hand of Jesus. Because the strength of this building is this one.
Samsoni alipolishika jengo akalitikisa ile nguzo, Wafilisti waliomdhihaki Bwana wakafa wote pale.
And when Samson hold that building, and hold that, and the Philistines who were persecuting Jesus, all of them died.
Kuna adui yako mchana wa leo amekudhihaki vya kutosha.
Enemy this afternoon, who persecuted you enough, it can be a poverty, it can be dead,
Anaweza kuwa ni umaskini, anaweza kuwa ni madeni sugu, ni rafiki yako amekudhihaki leo.
might be your friend betrayed you.
Nisikilize nikupe siri leo.
Listen to me this afternoon.
Yule aliyekudhihaki sana amesababisha ulie machozi.
Whoever who rejected you and persecuted you and made you cry tears, I'm raising out Jehovah this afternoon.
Ninamuinua Jehova mchana wa leo, anakwenda kumviringisha, anaenda kumuondoa.
He is going to roll away. He is going to let them away.
Utasimama na baraka zako.
You will stand with your blessing.
Nasema utasimama na baraka zako.
I'm saying you will stand with your blessing.
Inua mikono, sema haleluya,
Raise up and say hallelujah. Hallelujah. Glory to God.
haleluya, haleluya.
Amen. Oh, I love you, Baba.
Mpe high five jirani yako, mwambie mtume sasa ndo anatoa historia ya Biblia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu unaweza kuwa unamdharau sana
There might be a person who you are not giving them respect
kwa sababu ya ufahamu wako mdogo,
because of your narrow understanding.
lakini siku zote Mungu aliye hai anawatumia watu wanyonge kukufikisha eneo fulani.
But God, the God of truth, He can use even the weakest person to bring you somewhere else.
Kwa sababu ninachokielewa leo,
Because what I understand today, why you rode at the house girl?
kwa nini Roda na watu wako rohoni?
There are people in the spiritual world.
Kwa nini mjakazi na mtu ni mkoma?
Why the servant? And someone who is the cancer.
Kwa nini kijana mdogo
Someone who was very young.
kwa njemba aliyepasua kinywa simba?
The youngest person hold the powerful.
Kwa nini mkijana mdogo kwa mtu aliyemshika simba akampasua vinywa?
Someone who was very young, and he led someone who killed the lion.
Kwa nini house girl kusema mtume yuko ndani ya nyumba?
Why the little house girl prophesied that the apostle was inside the house?
Sikiliza nikwambie kanisa, kuna mambo ambayo hujawahi kuyadhania yanaenda kutokea kwenye maisha yako.
Listen, my church. There are things that you have never been thought about which are going to happen in your life.
Kuna baraka hujawahi kuzidhania zinaenda kutokea mwaka huu 2023, 2023, by power by force, Bwana anakwenda kukuheshimisha.
Oh, there are blessings that you have never seen. They are going to happen in your life. 2023, guys. 2023, guys. By power, by force. God is going to give you honor.
By power by force, Mungu anaenda kukuponya.
By power, by force. God is going to glorify himself by power, by force.
By power by force, Roho Mtakatifu anakwenda kukubariki.
The Holy Spirit is going to raise you up.
Inua mikono, sema nimepokea.
Raise up your hand and say, I receive. I receive.
Haleluya, haleluya.
I receive. Amen, Baba. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, Baba. Amen.
Nikawa najaribu kuwaza mambo mengi.
I was thinking about other things.
Ni kijana mdogo, amen.
He was just very young.
Ni kijana mdogo sana.
He was very young.
Anajaribu kuelekeza kwamba ili heshima ya Mungu irudi, watu waliokutoa macho, shika muhimili ni huu.
He was just trying to instruct. Yeah. Yes.
Lakini Mtume Paulo
But the Apostle Paul,
wakati ametobolewa pia macho, amepigwa upofu, ni kijana yule yule mdogo, anatokea kila generation, anatokea kila kizazi, anaelekeza mlango wa kutokea.
when he was blinded, when he became blind, and there was that very tiny young person who came into every generation. This young person come in every generation and give you a way through.
Ninamtuma malaika mchana wa leo aingie kwenye nyumba yako akatoe direction ya mafanikio.
I'm sending an angel this afternoon so that they can get into your house to give the direction of success.
Wewe uliyeishiwa, wewe uliyetasa, ninamtuma malaika mchana wa leo akakuonyeshe mlango wa kutokea.
You, for whoever who don't have any money, whoever do not bear, I'm sending an angel this afternoon so that they can show you your breakthrough.
Machozi ya uchungu sasa imetosha, kulialia saa hii imetosha, kukataliwa sasa imetosha, kubezwa sasa imetosha, kuonekana hufai imetosha, kuumwaumwa maradhi imetosha.
All the painful tears is enough. No crying anymore. Rejection is enough. You have been rejected enough. You have been rejected enough. Your sickness is enough.
Namtuma malaika mchana wa leo afika akuonyeshe mlango wa kutokea.
I am sending an angel this afternoon so that I can show you your breakthrough. Amen.
Yule jamaa ni mkoma,
That guy had cancer.
yule jamaa ni mkoma.
That guy had cancer.
Hujawahi jiuliza, Biblia inaongelea wale watu wanne, wakoma wanne.
He was a cancer survivor. So the Bible spoke of four people who had cancer.
Sasa hili ni jeshi, alafu jeshi limejitwalia jemedari. Yaani baada ya kuona Mungu amewatumia kushinda vita, alafu wao wanakuwa hawana sifa nchini.
Amen.
Wakaamua kutafuta kiongozi wao.
They decide to pick their own general,
Yaani pamoja na udhaifu ule ule, lakini akapata cheo.
regardless of their cancer, but they get their general.
Tunajifunza nini mchana wa leo?
What are we learning this afternoon?
Kuna mtu huko hapa umewaza huo ugonjwa ukawa unaona kama utakufa.
There is someone in here who have been in sickness to the extent you feel you are going to die.
Pamoja na ndoto zote zinazokuja kukuvuruga, ninayo habari njema.
Regardless of your dreams that are coming to destruct you. I have good news.
Kitendo cha kukanyaga madhabahu hii, na Bwana anaenda kukuponya.
The fact of stepping here, God is going to heal you.
Bwana anaenda kukuponya.
God is going to heal you.
Kwenye hiyo roho ya umaskini utatoka mchana wa leo.
In that poverty spirit, oh, you're going to leave this afternoon.
Nasema uliokuwa umekimbia pango la nyumba, uliokimbia madeni mkoani, sasa utarudi na kuyalipa.
I'm saying who has been ran away from death. Oh, debt, a lot of debt. But this now you're going to prepare debt.
Maana Bwana anaenda kukubariki kwa namna isiyo ya kawaida.
Because God is going to restore you beyond your expectations.
Mpe jirani yako high five, mwambie wewe ni tajiri mwenzangu.
Oh, give your neighbor high five. Let them know that you are my fellow rich.
Mwambie wewe ni tajiri mwenzangu.
You are my fellow rich person.
Mwambie wewe ni tajiri mwenzangu.
You are so rich that yesterday is pain.
Mwambie mateso ya jana ni kicheko cha kesho.
Is today, tomorrow is smiling.
Mateso ya jana ndiyo furaha ya kesho.
Yesterday is pain. Is the joy of tomorrow.
Maumivu ya jana ndiyo furaha yangu ya kesho.
The pain of yesterday is the joy of my tomorrow.
Kutembea kwangu kwa miguu jana ndiyo magari ninayoyaona kesho.
The walking by feet yesterday are the cars I'm looking ahead at.
Inua mikono yote, mpe Bwana makofi na vigelegele.
Oh, glory to God, glory to God.
Haleluya, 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 haleluya.
Glory to God. Amen, Baba. Amen, Baba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Sema haleluya.
Amen, Baba.
Tunajifunza nini hapa?
What are we learning here?
Ni watu tu ambao hawana sifa ndio wanaosababisha uhai wa mtu.
There are just few people who do not have that quality, who make something big happen.
Mtu ambaye hana sifa.
Have people who do not even have value.
Sisi tumekomaaga tu ama house girl wachawi.
Yeah, people disrespect house girls.
Kundi la wamama wako kwenye maombi tangu mtume amekamatwa kuwekwa ndani.
The group of moms in prayer, since the apostle has been captured.
Biblia inasema kanisa lilikuwa kwenye maombi, lakini alikuwepo mama yake Yesu ambaye Biblia inajaribu kufumba fumba asijulikane kama aliendelea na harakati.
And the Bible is saying the church were in prayer. But there was a mother of Jesus who the Bible is trying to hide so that they should not be known that she was continued.
Alikuwa ameona huyu aliyebaki ndio kama Yesu wetu wa mwili, na ndio maana walimuita chief apostle, walimuita mtume mkuu, kwa sababu ya agano na nadhiri alizoingia, na kwa sababu Herode alijua kwamba huyu kiongozi nikimpiga, hawa mitume wengine wakina Michael hawatakuwa na mahali pa kushika.
She thought that the one who's remaining, oh, he's just our bodily Jesus. And that's why they call him chief apostle. They call him chief apostle because of the covenant with Jesus. And because Herod knew that this apostle, if I beat him, other apostle like Michael, they will never have any strength.
Ndio maana timu ya wamama ikaingia kuomba, lakini wote wakaenda kwenye nyumba ile ya Yusufu, wakajifungia pale ndani, wakaanza maombi.
And that's why the team of women started to pray. And all of them, they went into Solomon's house. And they locked themselves in there. And they started praying.
Lakini mfanyakazi wao ndo alikuwa wa kwanza kukimbia kuangalia anayegonga mlango.
But a young servant, oh yeah, she was the first one to run into the door to look who was knocking at the door.
Kuna watu wengi mnawatumatuma mkiwa mmeona kama hawana thamani, lakini ndio wa kwanza kuona mambo makubwa.
And there are some people here, you are just checking them out. You thinking that they don't have honor. But they are the first person to see big things.
Hao ndio wa kwanza kuona mambo makubwa.
Those are the first people to see big things.
Hao ndio wa kwanza kuona vitu vizuri.
Those are the first people to look at good things.
Na leo hii ninachokiona, kuna watu Mungu anaenda kuwafungua macho.
And today, what I'm looking at, there are people here that will open their
Fedha zilizokuwa zimepotea, kuna kijana mdogo atainuka kama aliyeinuka kwa Paulo.
the money that you lost. There is a young person who's going to be risen. Just like the one who rose up for Paul.
Kuna kijana mdogo atainuka, yeye atakuelekeza pesa zako zilipo.
A young person is going to come up and will give you the instruction of your money.
Nasema wewe unayeteseka leo, hata kama ufahamu wako umefungwa, hata kama akili yako imefungwa, ninaiona habari njema, kuna mabadiliko yanaenda kutokea.
I'm saying whoever is suffering today, even if your understanding has been locked, even if your mind has been locked, I'm saying new. Oh, some changes are going to happen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu mmoja katikati yetu, sema amen.
Someone between us.
Katikati yetu kuna mtu mmoja amekuwa na kesi moja ya ajabu.
Between us there is someone who had very strange case.
Unaumwa fizi, fizi zako, sio meno, yani fizi zako zinauma sana kiasi kwamba imekuwa inakuaffect mpaka mishipa ya macho.
Yes, pain in teeth. To the extent that it will destroy your vein of eyes.
Fizi, sio meno.
Yes.
Kuna uponyaji wako sahihi hapa.
Your healing is going on right now. Your healing.
Ni fizi zako. Na wakati mwingine labda kama bado unatafakari, nilithibitishe hili.
Yes, another time. Yes.
Ukipiga mswaki kuna wakati damu zinatoka.
Whenever you brush your teeth and the blood comes out.
Na wakati mwingine unakuwa kama unaona aibu, unapigia mswaki mahali ambapo hakuna mtu.
And sometimes you are ashamed of your situation.
Sasa Mungu ananiambia kama upo, simama mahali ulipo.
And God is telling me, if you are here, stand up wherever you are.
Mungu anataka akusaidie.
Because God wants to help you.
Na hilo tatizo linaisha leo hii.
And that problem is going to end now.
Usione aibu kwa sababu nimesema unatoa damu.
Don't feel ashamed because I said about the blood.
Ukiona aibu sahihi, tatizo hilo litabaki kwenye maisha yako.
If you started to shy this now, that problem will stay.
Nimesema unaumwa fizi.
I said, if you have any mental cavity problem,
Fizi, sina lugha nzuri ya kusema.
yes.
Unayeumwa nini? Fizi.
Whoever is from mental cavity,
Unayeumwa fizi. Njoo mbele mara moja.
mouth cavity, whoever is suffering from that,
Njoo mbele wewe mwenye shida hiyo ya fizi.
step forward.
Amen. Na kuna mtu juzi kuja jana, sio leo.
And there is another person a few days ago,
Kuna mtu juzi kuja jana,
someone before yesterday,
jicho lako la mkono huku kulia, jicho lilikuwa kama linavuta sana, linavuta.
your eyes from the left, it was about like the vessels were like tightening, veins.
Jicho lako, mtu uko hapa, jicho la mkono wa kulia, la kushoto usije, kushoto usije, jicho la kulia, hata ulikuwa ukiinama unasikia kama linataka kudondoka, limevuta.
You can feel your eyes. You are here from your right hands, from your right hands. Yeah, whenever you look down, you feel like it is stretching.
Juzi kuja jana, lakini jana jioni mpaka leo hujasikia hiyo kesi.
But in the evening yesterday, you didn't see the pain.
Ila juzi kuja jana, hilo jicho limekuwa inauma, ni la kulia, wa kushoto usije.
The right hand side, eyes.
Kuna uponyaji wako na hiyo nguvu haitakutesa tena.
I can see the healing coming for you.
Njoo mbele. Njoo mbele.
The man of God is prophesying your healing.
Hallelujah.
Amen.
Usije tu kwa mwemko, kwa sababu nasema hakikisha unachukua hizo alama.
Don't just come because I just speak. Make sure you look at what I'm talking about.
Tunaweza kusema kitu wakaja wengi kwa sababu tu ya kutaka wafurahishe nafsi zao.
Yes.
Hapana, siko hivyo.
Yes.
Mimi naongea kile Mungu anasema.
Yes. Yes, I'm speaking about God's instruction.
Amen. Naongea kile Mungu anasema.
Yes.
Huyo mwenye jicho ambalo lilikuwa linamvuta siku mbili nyuma, kasoro jana na leo.
2 days ago.
Na leo hujasikia hiyo kitu, na jana si kwamba umepona, limenyamaza tu.
2 days ago. Yes. It stopped.
Na ni jicho. Mimi nimekuwa nasikia ilikuwa inavuta sana, na unalipikia wakati mwingine unasikia maumivu mpaka kwenye nini.
Amen. Amen.
Na wale wa fizi, karibu sana. Mzee, nini mbaya? Shika tu ongee kwa sauti. Anaonyesha. Ehe.
Mimi naitwa Patrick Robert.
Sauti kidogo.
Mimi naitwa Patrick Robert Kimaro.
Patrick Robert Kimaro.
Kimaro, yes. Matatizo yangu ni mengi, lakini hasa ya meno ndio yananisumbua sana.
Asante.
Nimeshang'oa hapa meno 10 huku kwa huku pembeni, na ile hapa sana niuma sana ile hapa.
Ndio. Kwa hiyo kesi ni ya fizi au meno.
Na meno, na macho, na masikio. Yaani kwa ujumla hapa pote.
Mimi nimetaka fizi, yani nimeambiwa fizi.
Fizi meno mimi nimekuambia nimeng'oa meno 8 sasa hivi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ndiyo kesi. Yataisha, utakuwa kibogoyo. Sasa Yesu amekuona.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna la mwisho ambalo linauma, sio? Ambalo na lenyewe unategemea kung'oa.
Nataka kuling'oa. Nilikosa tu hela kwenda kuling'oa.
Haleluya.
Nitakiwa nikaling'oa.
Umekosa hela. Niandalie tu maji fulani, tutayapiga pawa, akisukutua biashara inaishia hapo. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen, amen.
Amen.
Haya, niambie mwanangu. Niambie. Wewe mzee, rudi ukae tu, alafu utatuona hapo. Kuna huduma utapata hapo hapo. Yes.
Kwa majina naitwa Moses Niyomungere Gabriel.
Ongeza sauti tafadhali.
Kwa majina naitwa Moses Niyomungere Gabriel. Mi fizi zinanisumbua sana, nikiwa napiga mswaki zinatoa damu sana.
Zinatoa damu sana. Sasa mission ni huyu. Sema amen.
Amen.
Point kabisa ni huyu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yeah, nina muda gani hiyo shida?
Ina muda mrefu sana.
Kama
Kama mwaka mzima.
mwaka mzima. Kwa hiyo umekuwa unasikia zinavuta, ni nzito hivi.
Nzito hapo.
Alafu mpaka na nini, na macho na kichwa.
Na macho yanasumbua sana.
Inua mikono yako. Inua tu mikono yako. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa matendo yako makuu.
Ninakushukuru kwa matendo yako makuu.
Wewe unaponya.
Wewe unaponya.
Ninakushukuru kwa taarifa hii.
Ninakushukuru kwa taarifa hii.
Kuanzia leo hii na kwenda kinyume na roho za mizimu.
Kuanzia leo hii na kwenda kinyume na roho za mizimu.
Hata hivi leo sitaumwa tena.
Hata hivyo leo sitaumwa tena.
Nimekanyaga madhabahu hii.
Nimekanyaga madhabahu hii.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Asante, Bwana amekuponya. Twende kwa mama, nenda ukakaa. Ulete ushuhuda, umenielewa? Hatuwezi kuambia upige mswaki sasa hivi, tutakuwa kama tunakudharau.
Kwa jina naitwa Amina.
Wewe upige mswaki kama ni nyumbani, alafu tuletee ushuhuda. Amen. Karibu mama.
Kwa jina naitwa Amina.
Ndio.
Fizi linanisumbua, limevimba na jicho saa nyingine linavimba.
Na macho yanavimba Kutokana na fizi. Oh.
Na kichwa, jana
Ina muda gani hii hali?
Yaani fizi lina siku kama ya 4 au ya 5.
Ongeza tu sauti.
Na siku ya 4 au kama ya 5.
Ya 4 kama ya 5. Ni fizi moja tu.
Fizi limevimba sehemu hii.
Ni moja tu imevimba.
Moja. Na jicho ndio hilo linauma saa nyingine.
Yeah. Na jicho mpaka linauma kwa sababu ile mishipa ina mahusiano pale.
Linauma. Mpaka kichwa, kama juzi nilikuwa najisikia vibaya kichwa.
Inua mikono yako, Mungu akutetee. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa damu ya msalaba, naomba uniponye.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa damu ya msalaba, naomba uniponye.
Ingia ndani yangu, uondoe kila ghasia, roho za mizimu, hata majini, hata manuizo yaliyonenwa kupitia jina langu, kuanzia sasa ninayakataa kwa jina la Yesu.
Ingia ndani yangu, uondoe kila ghasia, roho za mizimu, hata majini, hata manuizo yaliyonenwa kupitia jina langu, kuanzia sasa ninayakataa kwa jina la Yesu.
Roho za mateso hazitasimama kwangu.
Roho za mateso hazitasimama kwangu.
Sema amen.
Amen.
Sasa utakuwa mzima. Mama pale, mama yangu,
Kwa jina naitwa Magunga.
rudia
Mimi naumwa fizi, naumwa fizi muda mrefu, miaka kama 3.
sauti yako tafadhali. Unaumwa fizi
Na muda kama miaka 3.
Miaka 3.
Na ilikuwa imeanzia tu nilisikia tu siku moja nimelala, kuamka nikachukua mswaki kupiga, nikaona unaniuma, nikajiuliza kwa nini unaniuma. Kuja kuangalia nikachukua dawa mswaki tena nikasugua, nikaona ndio kwanza inauma mpaka inakuja mpaka kwenye masikio. Basi tangu hapo mpaka hivi leo bado nikisugua tu.
Mpaka hivi leo.
Mpaka leo.
Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, kwa damu ya msalaba, leo ninafunguliwa.
Bwana Yesu, kwa damu ya msalaba, Leo nimefunguliwa.
Roho za mizimu, roho za mateso, na nguvu za giza hazina nafasi tena katika jina la Yesu.
Roho za kuzimu, roho za mateso na nguvu za hazina nafasi Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Mungu atakufungua. Niambie mwana kwetu. Nini mbaya?
Nasemaje? Nilikuja hapa mwanzo. Kuchukua mafuta. Niambia jicho langu. Akasema jicho, hilo jicho chukua mafuta fanye hivi, fanye hivi. Kwa sababu nifanye hivi bado tu inatoka michozi, inatoka michozi na inanyamaza kidogo.
Jicho gani? Ili la kulia. Jesus.
Inanyamaza kidogo inarudia tena. Nyamaza kidogo inarudia tena.
I say lina muda mrefu.
Muda mrefu.
Asante.
Tangu mwaka jana nilikuja hapa.
Inua mikono yako. Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Ninakushukuru.
Ninakushukuru. Wewe ni mkombozi.
Wewe ni mkombozi.
Nisaidie.
Nisaidie.
Kuanzia utosi wangu uondoe maradhi mpaka unyayo wa mguu.
Kuanzia utosi wangu uondoe maradhi
Hata leo hii nifungue mishipa yangu iweke vizuri.
Na leo hii nifungue mishipa yangu Iweke vizuri.
Nguvu za giza ziwe mbali na maisha yangu kama kaskazini na kusini.
Nguvu za giza ziwe mbali na maisha yangu kaskazini na kusini.
Sema amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi.